Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina naitwa Abubakar Osman. Ni kiongozi katika jumuiya ya vijana hapa Karagosi. Nina nafasi yangu. Nashukuru kwa sasa kwa awamu ambayo tunaenda nayo, awamu ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ni awamu ambayo yenye mafanikio makubwa tuliyopata hasa katika kuleta maendeleo. Japokuwa amepitia changamoto nyingi hasa katika miaka yake miwili ya mwanzo kutokana na tatizo ama gonjwa la uviko, lakini hakukata tamaa na akaendelea kutuletea maendeleo.
Ya, na nini muhimu ambayo umeona mpaka sasa hivi rais ambaye amekifanya kwenye mambo ya haya mambo ambayo ya maendeleo ambayo kwa vijana pamoja na wazee?
Na nikisema hivyo kwamba kila mwenye macho haambiwi tazama, anaona Mheshimiwa Rais amejitahidi mambo mingi hasa katika sekta ya afya, kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya michezo. Tunajionea Mheshimiwa Dr. Hussein ameshaanza kujenga hospitali ya mkoa, kuna hospitali za wilaya, kuna skuli tayari ameshaanza kuzifungua na tayari wanafunzi wanaanza kusoma. Tukirudi nyuma kidogo katika sherehe za kuadhimisha miaka ya 59 Mapinduzi, tumeona mambo mingi Mheshimiwa Dr. Hussein ameyafanya. Tukija katika sekta ya elimu, kuna mashule ambayo walikuwa hawana vikalio, ameyaongeza vikalio. Kuna shule ambazo alikuwa ni mbovu, basi amezikarabati na nyingine kujenga kubwa ili kuweza kuendeleza elimu katika kisiwa chetu cha Unguja na Pemba. Tukija katika sekta ya afya na hivyo hivyo, kuna hospitali ambayo vifaa hakuna, ameongeza hospitali hazitoshi, ameongeza hospitali za wilaya, hospitali za mikoa. Tukija katika mambo ya michezo hivyo hivyo, amejenga viwanja vya mpira, amevikarabati. Vijana tuseme wamefurahi sana na maendeleo ya Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Mheshimiwa mtangazaji amesema hapa kwamba vipi amewasaidia wazee. Wazee amewasaidia katika iko wanaita ni pensheni, mifuko ya pensheni ambao kila mzee aliofika miaka 60 anapatiwa pesa kila mwisho wa mwezi. Hiyo inaonyesha kwamba Mheshimiwa Dr. Hussein anawajali wazee wetu. Na ukija katika upande wa vijana, iko mikopo anawapatia vijana ili kuweza kujiwekeza, ili kuweza kuleta maendeleo kwa vijana.
Hapo hapo Abu, kwenye mikopo, na mikopo ya namna gani ambayo ama umefuatilia ni kiasi gani ambao wameweza kuwapa fursa ya kuwafanya wapate mikopo ama wawe na vigezo gani vya kuweza kupata mikopo manake?
Ziko sheria na utaratibu lazima zifuatwe, na huwa inatizamwa ni kweli mtu anastahili huyu kupewa mikopo. Lazima kutoka kuna kanuni na sheria uzipitie. Pindipo ukiweza kufanikiwa na unakidhi kupitia hizo sheria, basi utapatiwa mikopo na itakuwa ina awamu au ina kiwango chake cha kuweza kulipa ili kuweza kurejesha kidogo kidogo, ili na we upate faida. Sio unapata mkopo unalipa hupati kitu. Unapata mkopo unapata faida na wewe unaweza kurejesha pesa ya serikalini.
Ukiwa ni kama kijana ambao unapambana sana na hali ya maisha, na wewe ni kama mmoja wa community hapa Mwembetanga, unamwambia nini rais wetu Mwinyi kwa matatizo ama changamoto mnazozipata hapa Mwembetanga?
Mheshimiwa, cha kumwambia ni kitu kimoja kwamba atushike vijana. Sisi vijana ndio taifa la kesho. Nchi bila vijana haiwezi kwenda. Kwa hiyo atuone ama atume wahusika waweze kuingia mitaani kuweza kutatua changamoto za vijana, ili waweze kujua vijana wanakabiliwa na matatizo gani. Kwa sababu bila kujua matatizo ya vijana hatuwezi kujua vijana wanapitia changamoto gani. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba sana kama ni yeye kupita ama kutuma watu kuweza kuyajua matatizo wanayopitia vijana ili kuweza kusonga mbele katika nchi yetu. Tukitizama katika serikali yetu, wingi ni vijana viongozi. Tukitizama katika vyama, hata kwenye vyama vyetu vijana vinasema vijana kuweza ni hivyo.
Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American News. Leo tuna Abu hapa ambaye ni mmoja kati ya wanakamati ama jumuiya ya Mwembe Tanga. Tuko tunaelezea namna gani ambapo maisha yanavyokwenda hapa Zanzibar pamoja na maendeleo ambayo Dr. Mwinyi ameyafanya hapa Zanzibar na manufaa. Nini manufaa Abu ambayo wewe at least umefaidi ama maendeleo ambayo sasa hivi unafaidika nayo ambayo ya tangu Mheshimiwa Mwinyi kupata urais?
Na nikisema manufaa ninayopata mimi ni mengi sana, kwa sababu mheshimiwa ametuboreshea barabara zetu. Kama sisi ni watumia wa vyombo, basi tunapata usafiri ambao ni salama, barabara ziko vizuri, hazina matatizo, tunafika safari zetu tunapotaka kuenda. Tukija katika sekta elimu, hasa sisi wanafunzi bado elimu za vyuo vikuu, elimu iko vizuri. Hata tunao ndugu zetu ndo elimu mashule wanaboreshewa hayo, elimu ambao wanaopata sio ambao waliopata wazee wetu mwanzo. Sasa hivi ni elimu bora, yeye ni mwenyewe tu mtoto kutaka kusoma. Na katika huduma ya afya ni hivyo, vifaa viko na vya kisasa kabisa, na mtu anapata huduma iliyokuwa safi. Hata mimi nikienda basi katika serikali ya serikali, basi huduma nitapata kama wanaopata private. Kwa hiyo manufaa napata mimi katika elimu napata, katika sekta afya napata, katika sekta ya michezo napata, katika miundo mbinu ya barabara napata. Kwa hiyo nanufaika na namwambia Mheshimiwa Rais Mwinyi hongera na aendelee kuchapa kazi.
Unawaambia nini wana diaspora kama ni mmoja mimi ambao wale wanaishi nje katika kama Wazanzibari ambao wamezaliwa hapa Zanzibar kuhusu maendeleo, ama unawaambia nini maana katika kuboresha maendeleo na kumuunga mkono Dr. Mwinyi?
La cha kuambia kwamba naomba wamsupport Mheshimiwa Dr. Mwinyi kwa kuweza kutangazia na kuonesha yale yote aliyoyafanya huku, ili waliokuwepo huko waweze kufika na kuyaona maendeleo anayoleta Dr. Mwinyi. Wamsupport.
Nashukuru sana. Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Tumemaliza kuzungumza mazungumzo tu ya hapa na pale ili kuweka wadau wetu ambao wanatusikiliza katika channel zetu kuangalia namna gani ambao vijana kama hawa wanatiririka katika maendeleo ya nchi yao, maendeleo ya community zao ama maendeleo ya mtaa. Nashukuru sana. Nyuma ya kamera Isaka Abdalla na mimi mtangazaji wenu Abu Shatir all the way hapa Mwembe Tanga, Zanzibar. Nashukuru sana kutuangalia.